Habari za muda huu Pioneer, natumai nyote wazima wa afya. Leo nataka nitoe maelekezo au ufafanuzi kuhusiana na kipengele cha lockup kwenye Pi Network, kwa sababu imeonekana Pioneer wengi, especially wale wapya wanaojiunga na huu mradi, wanashindwa kuelewa manake ni percentage ipi mzuri na kwa muda gani naweza kuweka kwenye Pi baada ya kujiunga na ni kwa wakati gani naweza nikafanya hivyo. Kwa hiyo imeonekana Pioneer wengi wakisha kujiunga, wengine hata hawajui, hawafanyi. Kwa hiyo wanakuta kwamba wana mine lakini hawaendelei na kujaribu kukamilisha baadhi ya taarifa. Kwa hiyo leo nitafahamisha kuhusiana na lockup. Kwa hiyo naomba tuongozane mwanzo hadi mwisho ili uweze kuelewa ni jinsi gani unaweza ukafanya. Kwa kitu cha kwanza utakachotakiwa kufanya ni kwamba unaenda kwenye menu juu huku, uta click. Ukisha kuclick menu unakuja kwenye sehemu iliyoandikwa Mainnet. Uta click hii sehemu. Ukisha kuclick sehemu iliyoandikwa Mainnet unakuja kwenye sehemu iliyoandikwa Mainnet Checklist. Au kama hautaki sehemu iliyoandikwa Mainnet Checklist unakuja kwenye Configure Lockup Rate. Kwa kwanza nitaonesha kwenye upande wa Mainnet Checklist. Unakuja hapa. Ukija kwenye Mainnet Checklist namba 4 ndio inayoonyesha sehemu ya lockup. Namba 4 ambayo kwamba ukiangalia ni hii hapa inaonyesha kabisa namba 4. Ukifungua namba 4 inakuonesha hapo kwamba ndio sehemu ambayo kwamba unaweza kukuta hiyo option ya lockup. Kwa hiyo kama hautaki hapo unarudi back, unakuja moja kwa moja kwenye sehemu iliyoandikwa hiyo configure lockup rate, unafungua hapa. Ukifungua hapa inakuleta moja kwa moja. Kwa ukija hapo utakuta juu kumeandikwa namba 1 lockup percentage, ya pili imeandikwa lockup duration. Kwa sasa hapo unatakiwa utambue kwamba sehemu ya kwanza ni asilimia ile ambayo kwamba una lock, na sehemu ya pili ni wakati ule ambao kwamba utalock. Na tunatakiwa tutambue kwamba Pioneer kwamba unapoweka lockup yako, hii lockup manake ni kitu gani? Kwanza natakiwa tufahamu kabla ya kwenda kwenye kufahamishana. Lockup inamaanisha kwamba ni ile hali ya kuweza kuzizuia zile Pi zako zisiweze kutumika tayari kwa asilimia fulani na kwa muda fulani. Yaani inamaanisha kwamba wewe umesha earn Pi zako kwenye Pi Network application, zinapohama Pi kuenda kwenye wallet, kuna asilimia fulani ya Pi umezizuia zisiweze kutumika na kuna asilimia fulani umeruhusu ziweze kutumika, lakini pia hizo ulizozizuia umezuia kwa muda fulani zisiweze kutumika. Hiyo ndo lockup. Kwa hiyo lockup pia inasaidia kuweza kuincrease ile mining power, kwamba mining power yako itakuwa inaongezeka. Mtu aliyekuwa ameweka lockup na aliyekuwa hajaweka lockup kwenye Pi ni watu tofauti tayari kwenye uchimbaji wa Pi. Nilishatoa mafundisho hapo nyuma kwamba kuna vitu maalum ambavyo kwamba vipo kwenye mradi wa Pi ukivifanya vitakutofautisha wewe na watu wengine. Unaweza kujikuta unachimba Pi karibu mwaka, lakini akaja mwenzako akachimba hapo katikati tu, wewe ukawa umemtangulia labda mwezi mmoja au miwili, lakini ukakuta mbona kanipita, kwa sababu ya mambo yale ambayo kwamba yapo kwenye mfumo anatakiwa yawekwe sawa. Kwa hiyo lockup inasaidia kama nilivyosema kuongeza ile mining power. Lakini Pioneer tunatakiwa tuifahamu lockup vizuri kabla ya kuweza kuifanya. Sasa leo nataka nitoe ufafanuzi vizuri kuhusiana na lockup. Unaposema umelock, hii unabadilisha, hii unarejesha nyuma, unapeleka mbele. Tayari unapoweka 200 manake kwa sasa haiwezi kukubali. Anasema hii asilimia 200 available later. Maybe baada ya open mainnet huko anaweza akaweka hii. Kwa hiyo tuseme umeweka asilimia 100. Hii itamaanisha nini? Kwamba wewe ukiweka asilimia 100 alafu ukaja ukaweka miaka 3, alafu chini huku ndo unakuja kukliki ile sehemu ya kucommit, inamaanisha kwamba umelock Pi zako zote ambazo kwamba utakuwa unachimba kwa muda wa miaka 3. Kwa hiyo kwa mfano Pi zako zimehama kutoka kwenye Pi Network kwenda kwenye Pi browser, yani kwenye wallet kwa ajili ya matumizi. Kwa mfano zimehama Pi 100, zipo kule kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo inamaanisha kwamba Pi zako zote zile 100, hata kama nyingine zitakuwepo huku ambazo kama ni unverified balance, zile 100 zitakazokuwa zimeenda kule Zile hazitotumika hata Pi moja baada ya open mainnet, au hata kama kabla ya open mainnet kwa ajili ya kununua kitu chochote, kwa sababu zitakuwa zimepigwa pin. Umelock 100% ya kile chote ambacho kwamba umekichimba. Hicho anatakiwa kila mtu aelewe. Kwa hiyo wewe kama umeweka miaka 3, basi ni kwamba mpaka ifike miaka 3 ndipo Pi hizo ile pini itaondoka, ile kufuli, na zitakuwa zipo huru kwa ajili ya kutumia. Na effect ya lockup inaanza mara tu baada ya Pi kuhama kwenye wallet. So huku haijalishi wewe uliseti Pi zako 90% kwa mfano miaka 3, ulianza kuchimba 2019, eti 2024 mwezi wa kwanza Pi zako ndo zimehama kwenda kwenye wallet, ukasema kwamba mimi miaka 3 imefika, kwa Pi zangu zitakuwa zipo huru kutumia zikienda kwenye wallet. No. Effect ya lockup inaanza mara tu baada ya Pi kuhamia kwenye wallet. Ile siku zimeingia tu ndo counting day inaanza pale. Unaanza kuhesabiwa leo ndo siku ya kwanza, siku ya pili, mpaka unatimiza miaka yako au muda wako ulioweka. Kwa hiyo tunatakiwa tuelewe hivyo. Kitu chengine ni kwamba kuna lockup ya 90%. Unaposema umelock up Pi zako 90%, hii inamaanisha kwamba Pi zako zote ambazo kwamba utazichimba, zile ambazo kwamba zita migrate kwenda kwenye wallet, utatumia 10% tu ya Pi zile, 90% zitakuwa zimefungwa. Maana yake ni sawa na kusema ukiwa wewe ume earn Pi 100 zikawa ndo zimemove kwenda kule kwenye wallet, Pi 10 tu ndo ambazo kwamba utaweza kuzitumia, na itategemea ni muda gani umeweka. Kama umeweka miaka 3, kwa hiyo mpaka miaka 3 hizo 90% ndo utakuja uweze kuzitumia. Lakini pia vile vile ukisema umerejesha nyuma ukasema unaweka 50%, ni kwamba Pi utakazozichuma na zikaenda kule kwenye wallet, kwa mfano let's say zimeenda Pi 100, ni maanake 50 to 50, Pi 50 utaweza kutumia, Pi 50 zitakuwa locked kwa muda ulioweka wewe mwenyewe. Kama umeweka mwaka mmoja, umeweka miaka 2. Lakini pia ukisema unarejesha nyuma ukasema mimi naweka kwa 25%, kumbuka na percent chini inashuka hapa. Kadiri unavyopunguza lockup ndo hii percent ya ile rate ya mining power ya kuboost inapungua. Ukiweka kubwa manake inaongezeka. Umeona hapa chini, ukipunguza kumbuka kwamba nayo inashuka. Ukipunguza na huku inashuka. Mwisho wa siku utakuta unacheza kwenye uchimbaji. Kwa hiyo unapoweka asilimia ndogo, kwa mfano let's say umeweka 25%, ni kwamba Pi zako utakazozichuma kwenda kwenye wallet, kwa mfano umepata Pi 100, Pi 25 ndo zitakuwa zimekuwa locked, zimezuiwa. Pi 75 utatumia kwa sababu lockup yako uliyoweka ni ndogo. Kwa kila pioneer anatakiwa ielewe hii concept. Kabla ya kufanya maamuzi anatakiwa ujue tayari, na effect yake nimeshaeleza inakuwaje. Tukija kwenye duration, unaweza ukasema mimi naweka 100%, lakini duration inaweka kwa muda wa 2 weeks. Pia vile vile percent inashuka. Kwa hiyo ni kwamba hizi Pi zitakuwa locked kwa 100% zikisha kuhama kwenda kwenye wallet, lakini baada ya wiki 2 kumaliza, hizo Pi zitakuwa zipo huru kwa ajili ya matumizi. Ukisema unaweka miezi 6, hizo Pi zitakuwa locked kwa 100%, maanake zote zikifika tu pap hautoweza kuzitumia hata moja mpaka ifike miezi 6 ndo zitakuwa zipo huru. Ukisema unaweka kwa miaka 3 ndo hivyo hivyo, hutotumia mpaka miaka 3 ifike. Kwa hiyo itategemea. Ukisema umeweka 50, utakavyoweka kutakuwa na idadi fulani, ukiweka 90% kwa mfano kwa 2 weeks. Kwa hiyo ni kwamba Pi zako zikihama zikienda kule utatumia Pi 10 tu, lakini baada ya wiki 2 kufika na zile nyingine zote zitakuwa zipo tayari kwa ajili ya kutumia. Ndivyo inavyofanya kazi hii lockup. Kwa hapa nataka nifahamishe lockup mzuri kwa watu waliochelewa kujiunga na mradi wa Pi, walioingia 2023, 2024. Lockup mzuri ni 50% kwa miaka 3. Kwa nini 50%? Kwa sababu Pi zako zikimigrate kwenda kwenye wallet, kama wewe ume earn basi Pi 200, Pi 100 utatumia, Pi 100 zitakuwa locked kwa miaka 3. Kwa hiyo ni kwamba umezigawa half to half. Kwa hiyo unapata za kutumia huku, unapata na nyingine za kutumia kwa ajili ya baadaye. Lakini mara tu baada ya Pi zako kuhama kwenda kwenye wallet, lockup mzuri ya kuweka ni kuweka 90% au 100 ikiwezekana, kwa sababu hizo utakazokuwa umezipata kidogo Zitakutosha kwa ajili ya maisha yako yote kutumia mpaka kufikia hiyo miaka 3 bila changamoto yoyote, endapo Pi ikiingia kwa ile rate kubwa ambayo kwamba tunaipambania kwa sasa. Kwa hiyo hivyo ndo jinsi lockup inavyofanya kazi. Kila mtu anatakiwa aelewe na awafahamishe na wenzake ili waweze kuweka, kwa sababu imeonekana pioneer wengi hawana elimu kuhusiana na suala la hii lockup. Na ukumbuke kwamba lockup ukisha kuseti hauwezi kurudi nyuma. Huwezi kusema umeweka eti lockup ya 90% halafu miaka 3 ukaja ukataka kusema eti unarejesha lockup ya 50% kwa mwaka mmoja. Hicho kitu hakitokubali, kwa sababu ukiwa umeseti kwamba haikubali isipokuwa kuongeza, kwa sababu hapa chini nakwambia increase commitment tayari. Kwa hiyo wewe uongeze tu, sio kupunguza. Kwa hiyo kwamba tunatakiwa tutambue kwamba ukiwa umeweka 100% ukawa umeweka lockup ya 100% kwa miaka 3, usitegemee kwamba eti utakuja kushusha uweke 90% kwa mwaka mmoja halafu commit. Itakataa. Haiwezi kukubali lockup kwa staili kama hiyo. Kwa mfano, naweza nikasema mimi nimeweka 100% hapa, niseme nipunguze niweke 90% kwa mwaka mmoja. Tayari hii hapa imesema imekubali, manake lockup setting manake ipo updated. Tayari ni kama vile nilikuwa sijaiwahi kuiweka, lakini in case kama umeweka, sio rahisi kuja kukubali kurudi. Tayari si rahisi kuweza kukubali kufanyaje kurudi. Na ukitaka kuamini hilo, jaribu kufanya kwamba wewe weka lockup kubwa halafu jaribu kurudi nyuma uweze kuclick, haitakubali. Itakwambia kwamba lockup yako uliweka lockup ya kiasi fulani, kwa hiyo hauwezi kuibadilisha. Tayari ipo hii kwa ajili ya kuongeza, sio kupunguza. Kwa hiyo nadhani hapo tutakuwa tumeelewana kwenye upande wa lockup. Kwa hiyo watu wafahamu kwamba lockup effect yake inajitokeza baada ya Pi kuhama kuenda kule kwenye wallet, ndio pale unaanza kuhesabu. Kwa
Kitu chingine cha mwisho ambacho nilisahau kukizungumza ni kwamba tunatakiwa tutambue kwamba hii lockup kwa yule memba mpya ambaye kwamba amejisajili itaanza kufanya kazi baada ya masaa 72. Maanake baada ya masaa 72 tu mara baada ya kujiunga ndio unaweza ukaenda kwenye sehemu ya lockup na ukaseti, lakini vinginevyo ukiingia kwenye mfumo inaweza ikakataa. Ukijaribu kufungua pale kwenye mainnet checklist au kwenye lockup setting tayari itakataa. Kwa hiyo baada ya masaa 72 mtu yule anaweza kuja na akajaribu kufanya na akafanikiwa. Hicho ni cha muhimu sana. Chengine ni kwamba tunatakiwa tutambue kwamba unaweza kubadilisha lockup. Unaweza kubadilisha lockup ulio seti kwa kupunguza au kuongeza mara tu baada ya Pi zako zinapohama kwenda kwenye wallet. Kwa mfano, wewe uli lock up 100% kwa miaka 3, lakini Pi zako zika migrate kwenda kwenye wallet kwa mara ya kwanza. Mara tu baada ya Pi zako kumigrate kwenda kwenye wallet, utakuwa na uwezo wa kurudi sasa kwenye lockup setting na ukabadilisha ukaweka asilimia unayotaka, kama ni kupunguza au ni kuzidisha, kwa sababu muda ule kile kizuizi kinakuwa kimeshaondoshwa. Kwa hiyo kila pioneer anatakiwa litambue hilo kwamba muda pekee unaweza kufanya wewe ukaset lockup unaoitaka mwenyewe ni mara tu baada ya kuona Pi zako zimeshaingia kwenye wallet. Unaweza kurudi ukabadilisha ukaweka lockup unayotaka. Kwa hiyo kwa hayo machache nadhani tutakuwa tumeelewana hapo. Nikutakieni siku njema, lakini pia msisahau kusubscribe na pia vile vile kukeep on ile notification pale juu, ili kwamba unapopata video mpya uweze tayari kuweza kuipokea kwa ajili ya kujifunza wewe mwenyewe au hata wale referral wako unaowashirikisha kwenye Pi. Kwa hiyo ndio hivyo.